Simba. Hebu tuambie hadi sasa kinachoendelea ndani ya club, kipi sahihi na kipi sio sahihi?
Kwanza ni kiri, hatuwezi kujidanganya kwamba timu yetu imefanya vizuri tu. Hiyo itakuwa na lazima tukiri kwamba tatizo lipo, lakini matatizo yanapotokea ndiyo yanayotupa muongozo na mwangaza wa kuweza kufanya marekebisho. Kwa hiyo kwa kipindi cha msimu huu timu imeperform kwenye kiwango ambacho hatukukitarajia. Mashabiki wetu, wanachama na hata wapenda soka wa Tanzania na nje ya Tanzania wameona kwamba timu yetu itakiwa ikue zaidi ya hapa ilipofikia. Tumeshiriki mashindano mengi, yapo ambayo tumefanikiwa kwa maana ya kupata ubingwa, lakini kwenye mashindano mama katika ligi yetu na FA hatukuweza kufanikiwa. Hili ni jambo ambalo kwa kweli limetusikitisha. Lakini baada ya hapo tulifanya tathmini, na baada ya kufanya tathmini hiyo baadhi ya wajumbe wakasema bana, sisi tunaona kwamba labda kutokana na, kwa sababu tuko pande mbili, kuna upande wa mwekezaji na upande wetu, kila upande umejitathmini wao wenyewe, wakaona kwamba kuna sababu za wao kuweza kujiondoa na kupisha nguvu mpya ambayo inaweza ikasaidia kuja kujenga. Ni utaratibu wa kawaida na ni mambo ya kiuendeshaji wa taasisi nyingi duniani zinafanya hivyo. Kwa hiyo wao walipoondoka, na jana pia mwenyekiti wa bodi ambaye alikuwa anaiongoza bodi kwa muda mrefu, hata kipindi ambacho Mohamed akiwa mwenyekiti yeye alikuwa ni makamu Salim. Kwa hiyo shughuli nyingi ambazo zilikuwa zinahusu uendeshaji bado zilikuwa zinabaki kwenye mikono ya yeye Salim. Kwa hiyo amesema bwana, mimi ngoja nikae pembeni ili tuweze kuongeza nguvu mpya, na wakazungumza na Mohamed, na baadaye Mohamed mimi nimezungumza naye, tukasema hamna shida, yale ambayo wao wataweza kuyaformulate kutoka kwenye upande wao tutakaa na upande wetu, tutaweka sawa, tutaangalia mapungufu ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho kwa haraka ya sasa na yale ya muda mrefu, na naamini hilo ni jambo ambalo linaweza likafanyika na tukarekebisha hizo tofauti zilizokuwepo kuweza kupata mafanikio na kukidhi haja na matarajio tunayotaka.
Okay, tumemsikia hapa Mohamed Dewji akizungumza kuhusiana na namna ilivyotokea baina yake na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi, namna alivyorudi na alivyomteua Salim.
Ndio.
Na kuna taarifa ambazo zikawa zinatoka kwako kwamba kuna namna nyingine ambayo kwa mujibu wa katiba kuna utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe. Labda kwenye hili limekaaje?
Unajua kuna shida kidogo ya uelewa wa mambo yanayohusu taratibu, sheria na kanuni. Simba wakati wanatengeneza mfumo wa uendeshaji timu kabla ya kufikia hatua ya kukamilika kwa mabadiliko yaliyokuwa yanahitajika, waliweka memorandum of understanding kwamba ni namna gani ambavyo mwenyekiti wa bodi atakuwa anapatikana, ni namna gani ambavyo wajumbe wa bodi watakuwa wanashiriki kwenye shughuli zinazohusu timu, namna gani uendeshaji wa timu utakuwa unasimamiwa, matumizi ya fedha, manunuzi na kadhalika. Kwa hiyo kwenye hile ilitoa nafasi kwa kulinda interest za mwekezaji, kwa sababu mambo yetu sisi wenyewe tunafahamiana, Waswahili tuna mambo yetu. Tukasema bwana, basi kumfanya mwekezaji akubaliane na hili, basi tumpe nafasi ya yeye kuwa anateua mjumbe ambaye atakuja kuwa ndo mwenyekiti wa bodi. Jambo hili lilifanyika kwa kipindi chote, kwa maana kwamba mapendekezo ya anayekuja kuwa mwenyekiti wa bodi yanatoka kwa upande wa mwekezaji. Na hili lililalamikiwa sana na wapenzi na wanachama, na ndio maana hata kwenye mabadiliko ya katiba tuliyofanya kwenye mkutano wetu wa mwisho yalilazimisha kwamba mwenyekiti wa Simba sasa lazima awe ndo makamu mwenyekiti wa bodi.
Wa bodi.
Ndio kitu ambacho kimefanyika na hilo wala halina shida. Kwa hiyo haya maelezo ambayo Mohamed ameyasema, maelezo ambayo Salim aliyasema, yote mimi nimeyasikia, na maoni ya wanachama, wapenzi na washabiki yote nimeyasikia. Lakini nilichotamka mimi ni kwamba taratibu zipo, kwa maana kwamba tutakapokwenda kwenye kikao cha bodi, na nadhani na Mohamed naye amekiri, atateua wajumbe wengine ili tuwe na quorum. Tukishapata quorum tutampelekeza wao, wataleta mapendekezo ya mwenyekiti wa bodi na sisi tutampitisha vile ambavyo itatakikana. Hakuna tabu yoyote, lakini taratibu zile zilizowekwa kwa mujibu wa makubaliano lazima zizingatiwe na zifuatwe.
Okay. Hii taarifa.